Siku moja kuna jamaa yangu nilishai kumwambia kitu kimoja. Ukiona mpaka mwanamke anaishi na wewe, yule sio mpumbavu. Yaani mwanamke haishi na mtu ambaye ni mpumbavu kwenye maisha yake. Hawezi. Hata kama wewe unajihisi kwamba huyu mwanamke kwako kuna kitu fulani ambacho inawezekana labda anakipata ndio maana anaamua kutulia. Yeye ndio kaamua kutulia kwenye moyo wake. Kwa sababu anajua kuna future. Yaani ukiona mwanamke anaishi na wewe, jua kuna future. Ndio maana kwenye maisha ya kawaida utakuta mwanaume anaweza kazaa na mtu ambaye ni chizi, anakuta makoto babani akapigwa mimba huyo chizi akapata mpaka mtoto. Lakini kukuta mwanamke kazaa na mwanaume ambaye ni chizi ni mtihani. Ni mtihani, yani huwezi kukuta hata siku moja. Hivyo pia kwenye maisha ya kawaida swala la kuolewa. Ukiona mpaka mwanamke anakuja kuolewa na wewe, jua kuna future yake ameweka iweka pale. Hata kama hakupendi, basi anakufanya kuwa daraja ya yeye kufika sehemu fulani ambayo anapohitaji. Haijalishi kwa muda gani, kwa miaka mingapi, lakini ipo siku atavumilia tu. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kuvumilia tu vitu vyote unavyomfanyia. Unaweza kumuona kwamba leo bwana hana sehemu nyingine ya kwenda, lakini kifupi tu kwamba yupo kwako pale kwa sababu moyo wake umeamua kukaa pale. Sababu wewe, yeye sio mpumbavu. Mwanamke ni kiumbe ambaye ana akili sana kuliko hata mwanaume kiasilia. Sema mwanaume anajikutaga na ndo ana akili zaidi, lakini mwanamke ana akili zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anatambua vitu vingi sana na anaweza kuvumilia. Ashimu mtu ambaye anaweza kuvumilia wewe, hakupendi kabisa, anakuvumilia, anaishi naye ndani ya miaka na miaka 10, anakuzalia mpaka watoto, anakupa unyumba, kila kitu anakufanyia na hakupendi kabisa. Lakini kwa mwanaume hicho kitu kinawezekana. Mwanaume hawezi kuigiza maisha kama mwanamke, hawezi. Lakini mwanamke kitu anaweza kukifanya. Kwa hiyo jifunze sana kuishi na mwanamke, ni kiumbe ambaye ni hatari sana.